Maridadi kabisa ambalo amelifunga dakika ya 89 ndilo ambalo limeamua hatima ya Simba kwenda hatua ya makundi.
Usisahau kusubscribe channel yetu kwa matukio zaidi.
Ni furaha kwa kila Mtanzania, kwa kila mwana Simba, kwa kila shabiki wa soka akifurahia kile ambacho Simba imekifanya katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na kongole kwa mashabiki wa Simba ambao kwa wingi wao wameweza kuteka uwanja wa Taifa wakiujaza, hakuna pengo, wakishangilia, na ushangiliaji wao na wingi wao ndio ambao umesababisha wachezaji kuwa na morali kwa muda wote na hatimaye kupata ushindi ambao unawapeleka hatua ya makundi. Niko na Ali Mayai pamoja na James Salama na James Samuel, tunakwenda kuangalia dakika furaha, unajua tena bana James, tumeshuhudia dakika 90 bora kabisa kwa Simba zikiwapeleka hatua ya makundi.
Yeah. Yep, na cha kwanza kabisa ni kupongeza kwanza kwa kile kilichotokea kwa Tanzania kama taifa, timu, mashabiki wote kwa kile ambacho kimejitokeza. Unaweza ukaiona Simba imetii kiu ama imekata kiu ya mashabiki wake kwa muda gani, lakini ukiachia ushabiki tu, wapenzi na wadau wa mpira, kiukweli hatua ile ni kubwa kwa wanaoelewa kufika huko, kwa klabu ambazo tayari zimevuka. Kwa hiki ambacho wamekifanya Simba kinaonekana kabisa kinaenda kuweka alama kubwa kwenye mpira wa Tanzania, na sasa ni wakati ambao unaweza sasa ukaanza hata ukaenda sehemu nyingine unazungumza kuhusiana na level ya vilabu ya timu, ukahitaja na Simba nayo kwa hiki ambacho wanakifanya, wanarudia kile ambacho walifanya 2003.
Yeah.
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa namna ambavyo ulikuwa unaenda, mabadiliko yaliyokuwa yanatokea, na kuna maeneo ambayo kulikuwa kunahitajika baadhi ya vitu. Unaona kwa Nkana wao walijitahidi kuleta, lakini naona kulikuwa na hali fulani hivi ya kwamba umati ni mkubwa.
James
Yeah.
na Patrick Aussems sijawahi kumuona akifurahi namna hiyo.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza mimi ni wakati uko off air pale nimezungumza, sijawahi kumuona Aussems akifurahi na akifika hivi level.
Eh. Yeah.
Nadhani alikuwa na kitu ambacho labda mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria mara nyingi kwamba ana watu ambao ni bora zaidi na anaamini kabisa kwenye timu hizi si level ya kuweza kumnani zaidi.
Oa.
Kile tulichokuwa tunazungumza creativity level kwa upande wa mbele kuongeza.